Mkitaka kuomba muombe hivi: Baba yetu uliye, jina lako, sikuji na sikuji, mapenzi yako wapi? Kama vile. Why are you missing there? Na kunafanywa kama hapa. Na hapa ni kuzuri, kuna nyonyo, kuna nyash, kuna nini. Huko hakuna kitu, wacha wakae huko na mtoto yake. Kwa hivyo katika maisha fanya ujinga tu, endelea kufanya ujinga. Ati ukisomeshwa unafikiria unasomea mwalimu, unafikiria unasomea mama yako, unafikiria ati unafanya hivi kwa sababu ya baba yako na mama yako. We, wacha niwaambie kitu. Watoto wangu walikuwa malingo kwa sababu nimewalea nikiwa na pesa. I really thank God. Wakiwa malingo wameniondokea. Waweru ako na mke wake Songa. Kwa nini nilimwambia toka kwangu? Kwa sababu wanaume wawili hawaingiagi gate moja. Huwezi kwenda na huko ulete mke wako, ulete kwa mke wangu. No, that is lack of. Huyo mwingine akaoa, nikamwambia. Msichana akaolewa na matajiri wa PCA, nikamwambia. Tulibaki na nani? Vile tulikuwa kutoka mwa. Kwa sababu wakati nilikaoa kakiwa kasichana kadogo na kalikuwa na tunyonyo tuzuri. Na kashape kadogo. Na mimi nasikiaga nyonyo ni ya mtoto. Na hatuna mtoto. Nani angekuwa mtoto? Wacha nipambane na hiyo kitu. Nililimana naye, nikalimana naye, mwaka ikiisha akaniambia I'm pregnant. Nikamsikia ukiwa pregnant si nikuzaa. Akazaa. Kama wewe ni mwanaume na una akili, ungerudia nyonyo? Hiyo ni watoto wakanyonya, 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 wakamalizika wote, wakamaliza wote, wameenda. Wameenda na nyonyo. Ah, bara ngoja, wameenda nazo. Wameachia nani?